Mimi nataka nihakikishe nitakupeleka mpaka kwa hiyo nyumba na uone mahali wanaishi, na hiyo kama ni hiyo gari urudi kwa nyumba yako na hiyo gari upate.
Yeah.
Kila kitu utaipata.
Kila kitu changu.
Wewe ondoa wasiwasi. Ondoa wasiwasi kabisa.
Unajua vile ambavyo alinieleza 5 years, nikasema 5 years working abroad, na alikuwa anafanya kama daktari, na pale hujui vile kazi pale ilikuwa inampeleka kila siku ndo apate kile kipato chake cha kisiku. Hicho kipato ndo anagawanya, pengine nyumbani kwao anatumia pesa kule, anatumia wazazi.
Alafu nampea tena Peter mzee wangu hiyo 50%.
Haya, ya, ya. Tumefika guys, na niliwaambia daktari mkuu alishikana na akatuambia kuwa tutafute mahali tuweze kumwambia ni wapi, na ni kweli tumetoka pale airport, kweli mambo imewaka moto, mambo imekuwa noma zaidi, mambo imekuwa hatari. Hata nyinyi mmeona vile mambo imekuwa. Lanez na mpenzi wake Peter na side chick wake ambaye anatambulikana kama Precious, mambo hayajaenda vizuri. So hey, imekuwa noma. Tumefika mahali ambapo tumekuja kukutana naye daktari, Mr. Daktari, ili tukaweze kujua vile mambo itaanza kuenda sambamba laini kama imenyooka. Tumekuja mandhari ambayo inapendeza zaidi, wakati ambapo tunamshughulikia Madam Lanez aweze kufeel free na aweze kuregain her hope again being back in her home country Kenya. So daktari mkuu, nashukuru sana umeweza kufika.
So kitu ambacho mimi nitakwambia, nimechelewa kidogo, lakini pole sana kwa kuwaeka. Ni usafiri imeweza kukuwa na shida kidogo, lakini nimeweza kufika na nimefika maeneo hili. Ninaona eneo ambalo linapendeza zaidi.
Ni kweli.
Na tumefika hapa, tunataka kutatua shida ambazo zipo, lakini kwa kuwa kunapendeza na tutatue shida ambazo zipo itakuwa vizuri, na huyo msichana wangu aweze kupata haki yake na kila kitu kitaweza kukaa sawa.
Yeah.
So mimi nashukuru sana kwa kunivumilia, na niliweza kuwapigia nikamwambia msubiri niweze nifike ili mtafute mahali mkaketi tukaweze kunisubiri.
Yeah.
Sasa tumeweza kufika huku mahali tumefika. Ni mbali lakini tunajitahidi kulingana na kazi vile tuliweza elekezwa, inabidi tuweze kujitahidi na kazi.
Tunajitahidi. Tujitahidi zaidi.
Na watu ukiwa wanahitaji msaada zaidi na mambo mengi zaidi, unapata tunakuwa na muda mfupi sana wa kufanya, kwa sababu tunapata watu ni wengi, lakini inabidi tuweze kuwasaidia wote, kwa sababu ni kitu ambacho Mungu aliweza kutuelekeza kuwasaidia.
Yeah.
Na ndivyo unapata sasa saizi tunafanya hii kazi kufikia kwa malengo ya Mungu ambaye aliweza kutuelekeza tuweze kumaliza, watu waweze kusaidika na shida mingi mingi ambazo wanapitia tuweze kuwatatulia.
Yeah.
So tumefika huku na hata ni mbali unaona, lakini tumejitahidi, nimejitahidi kufika mahali hapa na nashukuru sana kwa sababu kila ambacho watu wanapitia si kidogo, ni mambo mengi.
Ni kweli sana.
Sasa inabidi niweze kufika sehemu zote ambazo watu wanahitaji msaada wangu.
Ni mambo mengi sana.
So nimefika na nashukuru sana. Ni sababu sikukuwa nimetarajia vile umeweza kunipigia simu kaniambia, msichana alikuwa amenipigia simu akaniambia ni ananihitaji kuweza kuniona.
Yeah.
Na ningeweza kumfikia ikiwa pale airport, lakini usafiri, unajua mambo ya usafiri kwa barabara ni mtu hawezi jua, lakini nashukuru sana tumefika na kila kitu kitakaa sawa.
Yeah. Ni kweli.
So tunataka tusikie msichana anasema vipi, kwa sababu niliacha akiwa analia zaidi.
Yuko hapa na nimetulia naye hapa mpaka wakati mwafaka ambao tulikuwa tunakungoja wewe ili ukaweze kufika.
Ah, asante, niko poa, labda wewe?
Mimi niko salama kabisa.
Afadhali umefika daktari. Afadhali umefika. Nakwambia nimepitia mengi. Imagine I've just landed in Canada, but guess what? I'm so much stressed. This Peter has just bring me another catch up. Imagine I've been abroad for 5 years. I'm so much stressed actually. 5 years, then after mtu anaanza ku have another side chick. He has been spending the money to the lady. What should I do?
Pole sana kwa hilo. Sababu kitu ambacho tunasema, unaweza kuwa uko mahali unatarajia unarudi nyumbani na amani, na ukifika nyumbani unapata mambo si vile ulikuwa unatarajia. Sababu ninaona mpango wako mlikuwa mmeongea na yeye mkasema kuwa muweze kukaa, muweze kusikiza. Sababu hii miaka 5 ninaona umekaa huko. Si umekaa kule miaka 5?
Yes, nimekaa miaka 5.
Na sasa saa hii umerudi unapata mambo si vile ulikuwa unatarajia. Na pesa umeweza kumtumia yeye, naona umemtumia pesa mingi aweze kufanya vitu ambazo ulikuwa unatarajia mtakuja kusaidia katika maisha, haijawasaidia.
Achana tena hivyo. Amenunulia huyo msichana gari. Wanabebana ati anasema ati anampenda. Anatumia pesa zangu, sijui ati anamvalisha manguo. Anatumia pesa zangu, surely a whole man. Nifanyaje daktari?
Usiwe na wasiwasi. Mi kitu ambacho mimi naweza kuambia nikiwa mahali nilipo na kila kitu unaona vile nimefika na kila kitu itafika.
Na mimi kabla tuweze kuongea mambo mengi, kwa sababu ni watu ambayo unapata wanafanya vitu ambazo havistahili, kwa sababu vitu ambazo wanatumia na wanasukumia watu mambo ambayo hayastahili si vitu vizuri zaidi.
Ndio.
Na mtu kukudhulumu vitu zako, pesa zako umempea ukatarajia ni mwanaume, na baadaye amerudi amechukua mtu mwingine, si vizuri. Na hiyo ndio kitu ambacho kitafanya nini? Tutalazikisha tumepata vitu zako vyote ambazo zilikuwa zimepotea.
Yeah.
Na hatimaye unaonanga vile mimi nafanya kazi yangu.
Enyewe daktari, najua kazi yako inakuanga mzuri na niko na hakika nitaweza kurejesha pesa zangu.
Yeah. Yeah. Kila kitu itakaa sawa.
Ndivyo.
Ndivyo mimi nakurejeshea pesa zako, na tutahakikisha tumefika mahali hapa alipo. Tutahakikisha tumefika na tufike kwa hiyo nyumba tusikie ni nini hicho kinaendelea katika YouTube, ni mambo gani yanaendelea. Na mimi kabla niweze kufanya chochote, mimi nataka nitawaleta hapa. Nataka niwalete hapa. Hawajui hata jua watafika aje, lakini mimi nataka niwa control kutoka sahi.
Kwa sababu hata tuliona tukiwa pale kwa airport, Peter alikuwa na defend sana huyo side chick wake anaye ambaye anatambulikana kama Precious, alikuwa anamprotect zaidi kwa sababu, na ni kitu pia mimi nilishangaa zaidi. Na nilishangaa mbona akuje na yeye wakati Lanez amejua ukweli, badala a protect bibi yake ana protect side chick wake.
Unajua kitu ambacho huyo mwanaume amefanya, kwa sababu amekula pesa zake, na huyo side chick wake, huyo ambaye mnasema ni side chick.
Anampenda, sio side chick, anasema tena anampenda ananiacha.
Unajua anampenda kwa sababu nini? Kitu cha kwanza, ule mwanamke si mtu wa kawaida. Vitu ambazo anatumia si za kawaida. Ule mwanamke ako na mambo ya ushirikina.
Kwa hivyo anatumia ushirikina ndani ya hiyo mapenzi.
Anatumia ushirikina ndani ya hiyo mapenzi.
Kwa hivyo amemfunga Peter kifulani.
Amemfunga. Na ndio unapata Peter mambo yake haiwezi songa kwa sababu ya nini? Amefanyika hivyo, yani amemfunga ili apendane kwa mapenzi. Si mapenzi ya kupendana ya dhati. Lakini kabla wapatane, kitu ambacho nitakwambia, na kama hukukuwa unakijua, huyo Peter, wakati huyo Peter uliondoka kuelekea kazi. Na ndivyo Peter aliweza kupatana na ule mwanamke immediately. Immediately wakapatana na yeye na wamekaa hizo siku ambazo wamekaa miaka 5, na wakiwa wewe ukiwa umeenda. Na huyo mwanamke kitu ambacho alikuwa anakufahamu, lakini wewe hukuwa unamfahamu. Wewe ukiwa huku, yeye alikuwa anaendelea kuzungumza na yeye.
Juu nilimuuliza huyu Precious ambaye unamuita kama mpenzi wako sasa hivi, mlikutana lini? Imagine alisema bila uoga 5 years ago, kumaanisha wakati Lanez alienda hapo hapo ndo walianza kushirikiana pamoja.
Na ananitishanga pesa. Nisaidie na ya hii, nisaidie na chakula, nisaidie na ya mavazi. Kumbe ananiambia tu nimsaidie ya mavazi na anamvalisha demu.
Sasa kwa sababu najua sasa ameamini na ameingia katika ile penzi ambalo huko nitarajia. Juu ninaona pia alikuja pale airport na akikudanganya mambo mengi sana. Juu alikuja na uongo ambao alikuwa anadanganya, si anataka kusema si dadake, mara ni dadake, sijui nini, walikuwa na uongo fulani ambao alikuwa anatumia.
Uongo fulani sana sana.
Na ndivyo ninaona hiyo mambo ilivyokuwa. Kwa sababu si watu wa kawaida wale. Ile vitu ambazo wanafanya na vitu zako ambazo wamechukua, pesa zako wamechukua hata shilingi moja, hata kama walitumia kwa nguo, wewe usiwe na wasiwasi, nitaregesha.
Asante.
Na wewe unaonanga vile mimi nafanya, unaonanga kazi yangu.
Asante sana. Nashukuru daktari. Nashukuru.
Hata unajua aliponipigia aliweza kuniambia kuwa amekuwa pia akiangalia kazi yetu pale YouTube na alitamani sana tumfanyie pia kazi. Natumai pia kazi yetu ilimfurahisha sana na ndio maana alitutafuta sisi.
Unajua kitu ambacho ya kazi ilimfurahisha kwa sababu unajua aliweza kunipigia mwanzo, sababu alinieleza kuwa ati ananihitaji sana niweze kufika kubariki ndoa yake. Na nikamwambia kubariki ndoa yako hamna shida. Lakini wakati niliangalia hiyo ndoa, wakati nilimuuliza huyo mtu anaitwa nani, akanipa jina tu. Na nikaangalia katika ile jina nikaona kuna matatizo mengi katika ile jina. Mambo haya yakanishinda sana kusema. Nikaangalia nikasema siwezi mwambia kwa sababu yuko mbali atakuwa na mawazo. Lakini nikasema wacha nisubiri aweze kufika ili ndio tuweze kutatua hilo tatizo, kwa sababu hakukuwa analijua ni tatizo gani. Na ndivyo unaona saa hii mambo yamekuwa vile yamekuwa. Kwa sababu vile aliniweza kunipigia simu ningefika mapema sana, hata tungekuwa na nyinyi pale airport. Lakini sasa ni usafiri vile nimekueleza kijana wangu.
Ni kweli.
Umenipata? Sasa kitu ambacho nitakwambia msichana wangu, wewe ondoa wasiwasi. Na wewe unajua vile kazi yangu inafanyika.
Ni kweli daktari.
Hawa watu tayari nishawa control, wako njiani. Na watafika hapa bila wao kutarajia. Na nataka kusikia kutoka kwa wao ili wanajipanga vipi.
Kwa hivyo vile ile vurugu ilitokea pale kwa airport, tukapata kila mtu ametawanyika, mimi nimebaki pale na Lanez. So kumaanisha vile walitoweka hivyo watakuja mpaka hapa.
Unaona vile walienda, wakaenda. Watakuja mpaka hapa. Mimi nitawaleta.
Saa ngapi? Saa ngapi? Watakuja lini?
Na wanakuja saa.
Na wategea wakuje. Watakuja lini?
Wanakuja muda sio mrefu.
Daktari, uniokolee ndoa.
Ndoa yako nitakuokolea. Nitakuokolea ndoa yako. Na wewe tunataka nikuokolee ndoa kama umepata vitu zako. Vitu zako zote. Ndoa yako mimi nitakuokolea na mimi nihakikishe umepata nini? Vitu zako.
Vitu zako zote.
Vitu.
Kila kitu yako umepata.
Kwa sababu umekuwa na mawazo sana, umewaza sana. Kwa sababu ukiangalia hata hii maeneo ni mbali sana. Ni mbali sana na mtu kukufanyia mpaka sasa hivi uko mahali kama hapa.
Ni mbali.
Hii yote ni maji ambayo unaona inakaa hivi, huku kote kunakaa hivi. Na hii yote ni baridi inakuingia. Na huku kuwa unatarajia mawazo ambayo imekuwa si mawazo ambayo ni ya kawaida.
Ni kweli.
Unanielewa? So kitu ambacho mimi nitaeleza, wewe ondoa wasiwasi. Umenielewa? So hiyo ndio kitu mimi nitakwambia. Ondoa wasiwasi na kila kitu utaweza kupata vile ilikuwa. Umenielewa? Sasa wewe umevuka kutoka ng'ambo ile na umefika mahali hapa. Na wakati umenipigia simu kaniambia daktari niko hapa navuka mto. Ninashindwa ni mto gani huu unavuka tena. Unajua sikuwa natarajia, nilirudi kuangalia nikaona mahali ambapo umeketi.
Yeah.
Director, sijui kama unaonyesha watu wa fans wa Bi Kenya kama kuna vile maji inavyoonekana kule.
Kwa sababu safari haijakuwa rahisi kweli.
Waweze kuona ni wapi huyu msichana anateseka.
Haijakuwa rahisi. Haijakuwa rahisi.
Imekuwa safari sana.
Imekuwa ngumu sana.
Sasa mimi kitu ambacho nawaambia, ondoa wasiwasi.
Sana sana.
Wewe ondoa wasiwasi na kila kitu itakaa sawa, na vile nimekuambia kila kitu vile itakuwa vile itakuwa, na wasiwasi ondoa.
Yeah.
Watu wanateseka sana. Na mimi niko hapa kwa sababu ya kufanya kutetea haki ambazo vitu za watu zinapotea. Mtu anakutapeli vitu, mtu anakudanganya vitu, anakuibia pesa yako, mtu anafanya nini? Hizo vitu zote mimi huwa narudisha. Na vitu kama hizo vitu ambavyo mimi nakwambia, ukipata nimefika mahali ambapo nimefika mahali hapa, kwa sababu niliona uko na shida.
Yeah.
I know.
Na nikasema lazima nitatue shida yako na kila kitu kiweze kukaa sawa. Umenielewa?
Bring it back. I need all things.
Hao watu wanafika saa hii tu, muda sio mrefu. Mimi sitaki kujua.
Wataweza kufika kwa sababu
Sitaki kujua wanafika wapi ama wako wapi.
bwana daktari ni mtu wa kuamini na ni mtu ambaye
Acha nimwaminie, si ndio? Aki nimekuwa nikiona kazi zake imenifurahisha kwa YouTube.
nimefanya. Ni kweli.
Daktari kule anafanya kazi.
Kweli umeona.
Namwaminia.
Ni daktari mzuri, mambo yake ni sawa, na pia wewe utafurahia kazi yake. Sasa hivi wakati sasa tumeanza kufanya kazi yako, tuko pamoja na wewe, tutakushikilia mpaka mwisho.
Sana. Asante.
Tuhakikishe kila kitu chako,
Nitashukuru kabisa. Nitashukuru aki Bi Kenya.
Tuhakikishe kila kitu yako imerudi. Na yule yoyote ambaye alishiriki kuharibu mali yako na kukula pesa zako, lazima atalipia.
Zirejeshwe yote. Na wazijutie, wajute kabisa.
Na wataadhibiwa vikali zaidi.
Yeah.
Mimi kitu ambacho nitakuondoa msichana wangu, ondoa wasiwasi na kila kitu kinaenda kukaa sawa. Wasiwasi ambayo ilikuwa inakusumbua ama nini ambayo ilikuwa inakusumbua, mimi nataka watu wafike. Na muda sio mrefu, hao watu wanafika hapa saa hii saa hii vile iwezekanavyo.
Yeah.
Na mimi nataka nihakikishe nitakupeleka mpaka kwa hiyo nyumba na uone mahali wanaishi, na hiyo kama ni hiyo gari urudi kwa nyumba yako na hiyo gari upate.
Yeah.
Kila kitu utaipata.
Kila kitu chako.
Wewe ondoa wasiwasi. Ondoa wasiwasi kabisa. Ondoa wasiwasi ambayo inakusumbua. Na wewe unajua vile kazi yangu iko, na mimi sipendi kuchelewesha wakati. Ni ile tu ufuate ratiba zangu na kila kitu kitakaa sawa. Ondoa wasiwasi. Umenipata?
Ndiyo daktari.
Ondoa wasiwasi. Hiyo ndio kitu ambacho mimi nitakwambia.
Unajua vile ambavyo alinieleza 5 years, nikasema 5 years working abroad, na alikuwa anafanya kama daktari. Na pale hujui vile kazi pale ilikuwa inampeleka kila siku ndo apate kile kipato chake cha kisiku. Hicho kipato ndo anagawanya, pengine nyumbani kwao anatumia pesa kule, anatumia wazazi.
Alafu nampea tena Peter mzee wangu hiyo 50%.
Haya, ya, ya.
Alafu anamchungia mwingine.
Alafu tena baadaye hii ndo
Hata na wewe Bi Kenya iko aje? Unaonaje kweli?
it does not sound really good. Sikufurahia vile ambavyo alikuonyesha madharau pale.
But I thank God daktari yuko.
Hicho ndo kitu cha muhimu sasa.
I thank God so much.
Wewe usiwe na wasiwasi.
Daktari, I'm so much grateful. I'm so much grateful you're here.
Yeah. Wewe usiwe na wasiwasi. Mimi nitakusaidia upate kila kitu, na hata kama ulikuwa unatarajia utaenda pale kulala, lakini sasa hivi mimi nakwambia nitahakikisha umepata kila kitu. Nitahakikisha umepata kila kitu na umekaa vizuri na umerudi katika nyumba yako na amani na uko salama kabisa.
Yeah.
Umenipata? Hiyo ndio kitu mimi nitakwambia.
Ndiyo daktari.
Wewe ondoa wasiwasi na kila kitu kitaweza kukaa sawa.
Yeah.
Umenipata?
Ndiyo.
So hiyo ndio kitu mimi nitakwambia tu. Ondoa wasiwasi. Watu wanakuhangaisha, watu wanakufikiria mambo mengi. Umenipata? Na vitu ambavyo mtu anakufikiria, anafikiria kama utaezana, kila kitu kitaenda kukaa sawa.
Yeah.
Umenielewa?
So ondoa wasiwasi. Wah, daktari naona karibu.
Unajua ninaona alikuwa na wasiwasi, alikuwa na wasiwasi mpaka akapigia ndugu yake akamuita.
Alipigia mpaka ndugu yake.
Alipigia ndugu yake, unajua hajakwambia lakini alipigia ndugu yake. Alipigia ndugu yake akamwambia mimi niko na shida na niko mahali fulani na hiyo ndio shida ambayo inanisumbua.
Wa.
Na hiyo itakuja kujulikana ni shida gani hiyo inamsumbua. Itajulikana. Kwa sababu mtu ambaye anamchukulia vitu zake, wewe unachukua vitu, anachukua vitu zako. Wewe sasa unapigia ndugu yako, umemuita.
Akuja asikie kitu, umemwambia uko na shida. Ndugu yake amesikia uchungu. Ndugu yake hata anamwambia anataka kukuja.
Ai, najua unajua wao ni damu moja na lazima asikie huyo uchungu kama ni yeye.
Aone ni nini anapitia.
Yenyewe.
So wewe ondoa wasiwasi, mimi nitakusaidia na utakaa vizuri na nitahakikisha umepata kila kitu. Mimi nataka nihakikishe na kazi yangu nitaifanya kwa haraka zaidi, haraka zaidi, na kila kitu kitaweza kukaa sawa.
Asante daktari.
Yeah.
Asante.
Umenielewa?
Ndio daktari.
So ondoa wasiwasi, hata kama tumefika mahali hapa. Nimefika kuchelewa lakini nashukuru Mungu nimefika na nitakupatikisha umepata haki yako na kila kitu kimeweza kukaa sawa. So wacha tuwasubiri kwa dakika kidogo, wataingia hapa.
Yeah.
Muda sio mrefu, hata ningia hao wanakaribia.
Kwa hivyo hawayuko mbali.
Ni waishaona wanakaribia. Hiyo ndio kitu ambacho nitakwambia.
Wow.
Yeah.
Wacha tuwangoje wakuje ili tukaweze kujua vile mambo itaendelea hapo mbele, kwa sababu mimi siwezi sema vile mambo itaenda. Tusubiri sisi wote ili tukaweze kujua kweli mambo itaenda aje na
Wacha tunataka tusikie ni nini hicho ambacho watasema. So wewe wacha waingie.
nini ambacho watasema. Aha.
Ninaona wako kwenye hiyo gate.
Yeah.
Yeah.